Tukisonga mbele, leseni na vibali vya vileo vilivyotolewa na KRA na KEBS vimefutiliwa mbali. Walio na leseni sasa watatakiwa kupiga msasa ndani ya siku 21 kabla ya kurejelea shughuli zao. Hii ni baada ya mkutano ulioandaliwa na Naibu Rais Rigathi Gachagua na vitengo vya usalama nchini kule Karen kutangaza sheria 25 mpya za kupambana na pombe haramu na dawa za kulevya nchini. Sydney Chazima ana maelezo zaidi.
Sheria hizi pia zimewalenga wanafamasia na madaktari wa mifugo ambao sasa pia watatakiwa kuwasilisha leseni zao kupigwa msasa ndani ya siku 30.
All licensed and non-compliant drug manufacturers, agrovets, and chemists are to be shut down with immediate effect.
Wenye vibali vyote vilivyotolewa na KEBS na KRA watatakiwa kupigwa msasa upya kwa siku 21 kabla ya kuruhusiwa kuendelea kufanya biashara.
Following the advent of second generation alcohol, poison disguised as alcohol has found its way to these establishments that are already licensed.
All licenses and certification permits for second generation alcohol and alcoholic beverage distillers and manufacturers issued by the Kenya Revenue Authority and the Kenya Bureau of Standards stand suspended with immediate effect.
Serikali sasa inawataka wanasiasa kukaa mbali na operesheni hii kwani inahusu usalama wa taifa.
It's a perpetual war which will continue as long as Kenya exists or as long as the problem exists, whichever comes earlier.
Sydney Chazima, NTV.